EATV imefika katika kijiji cha Isandula wilaya ya Mbozi mkoani Songwe na kukuta mwili wa marehemu ukiwa umechalangwa kichwani na kupelekea umauti wa mzee huyo ambaye alimfumania mke wake na mwanaume mwingine kwenye pagara, na katika harakati za kutoa adhabu kwa mgoni wake alizidiwa nguvu na kuuawa. Na hapa wananchi wakasimulia namna tukio hilo lilivyotokea.
Hapa sehemu ya tukio nimeikuta ndara ile sendo nyekundu. Fununu zikawa zinasemekana kama ni ya mwanamke, mke wa marehemu. Kwa mimi baada ya kutuma kwenda kuchukua blanketi, nilipofika kwa nimekuta ile sendo nyingine pale nyumbani kwake.
Tumeshindwa kuelewa kwamba hili tukio limetokea tokeaje. Isitoshe ile ndala yenyewe ni ya mama yetu mzazi ambaye ni mama yetu mdogo. Kwa tunashindwa si kuelewa hili tukio.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Isandula Medi Mgodi amesema kuwa mwanzo iliwapo wakati mgumu baada ya kukuta viatu, kanga na kitenge vya mke wa marehemu na kuwarahisishia kujua aliyefanya tukio hilo. Na hapa mwenyekiti anaeleza.
Manizi isipokuwa kinachotuletea shaka kidogo ni kuikuta sendo ya mwanamke kwenye eneo la tukio, kwamba inaonyesha purukushani ya pale ni kama palikuwa na mwanamke ambaye ameacha sendo yake pale ya upande mmoja.
Afisa tarafa ya Vwawa Haji Hamisi Ibrahim amesema kuwa kila mwaka kwenye kijiji hicho kunatokea mauaji ya aina hiyo, huku akiwatupia lawama wananchi kuwa wamekuwa wagumu kutoa ushirikiano ili kubaini muhusika na kufanya matukio hayo yawe endelevu.
Kufanya. Tunapata shida sana Mbozi, maeneo mengi. Matukio haya yanatokea, wananchi wanajua, matukio mengine yanatokea kweupe kabisa, lakini hakuna mwananchi anayejitokeza kuja kutoa maelezo kwamba fulani, hata kwa siri basi lazima watu wajue kwamba fulani ametoa maelezo. Wetu penyezee kwamba fulani ndio alifanya tukio.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Isandula wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.